Usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, issue ambayo nimekusogezea this time around ni issue ambayo inahusiana na afya ya mwanadada Wema Sepetu, kwamba inasemekana kwamba ana afya mbaya. Before sijaenda huko, nikumbushe tu way back kulikuwa kuna taarifa ambayo ilikuwa inasemekana kwamba kutakuwa na tamasha la Endless Fame na msanii mkubwa kutoka Afrika, pana muongelea Van Vicker kutoka pale nchini Ghana. Na tamasha hilo hapo litarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu hapa, lakini kwa habari ambazo tulizozipata jana, habari ambazo ziko nje ya uwezo wa mwanadada huyo hapo na kampuni ile pale kiujumla, ni kwamba tamasha hilo halitaweza kufanyika tena tarehe 30, bali wamelisogeza mbele na watatoa taarifa zaidi. Lakini ishu kubwa ni kwamba wadau wamesema kwamba tamasha hilo hapo limeshindwa kufanyika kwa sababu ya hali ya mwanadada Wema Sepetu. Inasemekana kwamba mwanadada huyo hapo ana hali mbaya sana, na kuna video ambayo imesambaa katika mtandao wa kijamii hususan katika ukurasa ule pale wa Instagram. Tumeona video hii hapo inamuonesha mwanadada huyo hapo anatembea kama kwa kuchechemea fulani hivi, amejifunika kanga na imechukuliwa kwa siri sana. Yani mwanadada huyo hapo inasemekana kwamba hayuko vizuri kiafya na inaonekana kama amelazwa fulani hivi. Video hii hapo inasambaa sana, hali yake inaonyesha kwamba sio nzuri kiafya sana, inasemekana amelazwa kwa siri mno. Na pia mwanadada huyu hapo hajaonekana ama hajasema chochote katika sehemu yoyote ile kwamba video hiyo hapo inaweza kuwa kweli ama vipi, lakini inasemekana kwamba ni ukweli mtupu kwa sababu mdada huyo hapo hata simu yenyewe hajashika bado. Na mimi nikasema so kesi, kwani siende katika sehemu ya comment section katika video hii hapo ambayo inamuonyesha mwanadada anachechemea, yuko na mama yake na yuko eneo kama la dispensary ama ni kwake pale, naweza nikasema amesindikizwa na issue kama hiyo hapo. Nikaona so kesi, ngoja nipite katika sehemu ya comment section nione wadau wamecomment nini na wamesema nini kuhusu video hii hapo. Na ikawa hivi. Na huu ni mdau wa kwanza anaenda kwa jina la Kablina, anasema pole sana, lakini kwa nini unampinga Mungu kwa urembo wa duniani? Like hapa, twende kwa grupu la WhatsApp la Udaku na Ashilawadu WCB official in Bongo, au sio? Na mwingine anajiita Stol John anasema nyumbu kweli, utumbo utampa tabu sana. Na huu nahisi huyu anaongelea kuhusu masuala ya kizazi, inawezekana kwamba ndo issue ikawa hivyo hapo kwamba ni masuala ya tumbo ndo namsumbua. Na akasema hivi, mie namuuza supu aniuzie utumbo huo. Yani mdau huyo hapo amecomment hivyo hapo, au sio? Na kuna mwingine akasema hivi, huwa anajiita Cos dawa yao, anasema kuna wabongo wangese kweli, yani usikia mtu anaumwa wanashangilia eti kisa timu Zari sijui timu Mange. Kuumwa kila mtu ataumwa tu na kufa kila mtu atakufa tu, masengerema nyi. Alimalizia kwa kusema hivyo. Na mwingine anaitwa Van Kempes anasema kuumwa ni ibada, Mange ajitulize, akumbuke na yeye kuna siku yatamkuta tu. Yani hiyo video inasemekana imetoka kwa page ya ama ukurasa wa Instagram wa Mange, na ndo kwa sababu watu wanamuandama sana mwanadada huyo hapo. Na huyu mwingine anajiita Sheilove 34 anasema jamani, kwani kuumwa ni dhambi? Na mimi nikaona sio kesi, imepita katika sehemu ya comment section huyo hapo, na wadau wamepita kwamba inasemekana ni swala la uzazi ndo lamsumbua mwanadada huyo hapo. Mimi nikaona sio kesi, au sio? Basi usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kugonga like na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina la kusema zaidi. Thanks for the love and support since day uno. Mimi nawapenda kinoma noma. Mimi am out here. Yani bye.